Hii alafu nikiongeza na hiyo
Super Commando.
Super Commando Berry.
So Commando in Chief.
Ukinisogelea hivi natoa cheche za moto.
Z, z.
I don't know why I'm so hyper today.
Something good is coming.
Oh, already has.
Yeah, something hapo.
Already has. Ping, ping.
Mwamala.
Ah, sio mwamala.
Ya Ileri.
I'm just happy. Yo, nimepita huku chini, najua ulitaka kuongelea hilo.
Yes.
Protokali imezingatiwa.
Lazima. Jana nilikuwa napita mitaa hii, natokea kama mjini hivi. Kwenye kikao changu kile. Bwana kuna foleni fulani amazing. Nikaona yani sasa hivi Ilikuwa mida ya saa 7.
Wewe kwa mida ya saa ngapi? Mimi saa 8.
Mchana. Hey.
Nimekutana na bonge la foleni hapo hapa. Mimi nimekutana nayo wapi? Nilipita juu. Mbezi juu nimekutana nayo kuanzia pale Makumbusho mpaka nafika nyumbani hoi. Sijui ile foleni ilikuwa imetoka wapi, ilikuwa sijui hata sielewi.
Na jinsi tulivyokuwa tukiwasema na kuwaongelea bodaboda, nilikuwa natazama tu hivi.
Wanavyochoropoka.
Brother vipi? Kwa sababu wao ndio sasa hivi wanapenya sehemu zote. Kwa hiyo wao hawana foleni, waambia hapa bwana, hapa kama hospitali tu, hapa kama polisi.
Hapo ndo unapohitaji ukiwa na haraka.
Yaani wewe huwezi kuishi maisha bila kujua sisi tupo hapa. Sisi ni kama darasa, by the way maji yamepungua.
Naona wameweka sawa.
Kweli?
Kuna maeneo ambayo yamewekwa sawa.
Mimi nilikuwa naoga asubuhi ya leo, nikaona taratibu kama vile unajua ile kampeni ya tone tone ile.
Jamani.
Kweli nikaanza kuona, yaani naanza kuoga na naanza kukumbuka kipindi kile, je, unajua unaogelea kwa tone yani.
Nyinyi mnajazaga kwenye tenki?
Kuna tanki ipo, lakini sometimes unajua huwezi kujua kwamba ndio kwenye tanki imeisha au ndio mfumo wa maji au watoto watundu wameenda kufunga koki. Watoto hawa hawana adabu.
Wanafungaga by the way. Kabisa. Kwetu yapo tena mwa mwa mwerere mwerere.
Eti mwerere mwerere. Wewe una adabu.
Okay, so nimepita Mbezi chini sasa hivi wakati wa kuja.
Yes.
Nimeona basi la polisi yale ya blue yale makubwa marefu yale pale Orkadeko mpya ile. Okay, hapo ni wapi? Tanki bovu, sio tanki bovu, Rainbow.
Rainbow pale.
Rainbow, Yes.
Njia panda.
Nimekuja pale sasa kwenye ile roundabout ya Kawe pale. Zile mashine zile zimekaa mbili pale.
Zimetulia tu.
Kushoto,
Eti hamna shida, wewe pita tu.
Ambao pale sasa wale si ndio wale ndio wenyewe wenyewe wale. Chi, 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 chi.
Wale ndio usiende kuomba lift, sio wale. Yaani kwenye kuomba lift ile kwamba labda umezidiwa usiku, labda vinywaji vimekuwa vingi sana, sio wale wa kuomba lift. Kuna watu wa kuomba, kuna wale wa kuomba lift. Lakini sio wale.
Sasa wewe unaendaje kuomba lift? Wewe unacho unachokitafuta.
I say brother. Wazee vipi, Pungo fresh? Tunati? Ti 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 ti.
Nimekuja mbele mbele hapa pale Palm Village.
Yes.
Hakuna magari yale ya polisi lakini kuna traffic police wengi. Nadhani wale sana wa kudhibiti pale, si unajua ikifika saa 1, saa 1:30 pale huwa hapafai.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo yani hii barabara nzima ya of course nimekuja nika branch off pale TANESCO. So sijui uko mbele zaidi hali ikoje. Wewe sasa uanzie pale nani Shoppers.
Yes.
Mikocheni kuja huku hivi.
Yeah, no, it's very, of course mimi napita Mandazi, lakini it's very iko very open sasa hivi. So far so good.
Okay.
Lakini kuna kipindi I don't know kama ushasoma ile nani. Ushasoma ile circular.
Tahadhari.
Ile circular mimi naona ina akili sana. Kwanza ni taarifa, pili ni hamasa pia. Ukipiga hesabu, kwa sababu kila mtu anajua, it means kwamba all eyes on Kawe.
Sawa sawa.
So it's a very good marketing ploy.
Na kwenye magazeti pia yamesheheni hayo haswa.
Sasa. Nashangaa magazeti.
Wanataka Nipashe wameweka kabisa nani picha ya ile stage ambayo ilikuwa imefungwa sijui siku 4 hiyo, sijui ni wiki nzima. Yaani ilikuwa ni taratibu mdogo mdogo.
Do you know kuliamsha dude is a the dude has been amshad. Bwana.
Haya, tutapitia pitia kadri ambavyo wewe utatupa pia taarifa wewe mwana Mjini FM barabarani uko kumekaaje? Foleni zimeshaanza?
Tuambie.
Kwa sababu you're expecting that yani kwa leo hii. Tuende kwenye vitu vya ndani ambao nilikugusia pale awali kuwa tuko kwenye wiki ya taasisi zisizo za kiserikali yani NGOs, na tumekuwa tukiangalia focus tofauti tofauti na tumekuwa tukiwaalika pia watu kutoka kwenye NGOs tofauti tofauti.
Yes.
Na leo haitakuwa tofauti pia. Ni humo humo. Leo tunauliza, je, ni kipi kinachokuwa kikwazo kikuu katika kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wa kijinsia? Ubize wa majukumu, Kuiamini jamii kupita kiasi au ni nini hasa? Narudia. Je, ni kipi kinachokuwa kikwazo kikuu katika kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wa kijinsia? Je, ni ubize wa majukumu, kuiamini jamii kupita kiasi au ni nini hasa?
Yeah, unajua hii wiki bana tunaangalia ni wiki ya tunaweza tukasema taasisi zisizo za kiserikali au jamii week. Eh? I like jamii.
Kinda.
Yes, like jamii.
Ni umo umo.
Umo umo kwamba tunaangalia vitu ambavyo unajua kula zote hizi ambazo zinatafutwa ni kuboresha taifa. Kuboresha taifa maana watu wanaishi kwa amani, wanaishi kwenye fursa zilizopo hapa, uchumi unakuwa, lakini watu wanafanyiwa jinsi inavyotakiwa kufanyia. Yaani haitakiwi haki isitendeke. Sasa kwa watoto na wanawake mara nyingi ni most vulnerable kwenye jamii. Na ripoti ya LHRC, kituo cha haki na sheria pale, wamezungumza kwamba jamani, issue ya ukatili haswa kwa watoto na kina mama. Leo tuna focus na watoto, bado ni changamoto kubwa, na hii ni the latest report, na tulizungumza hivi, tulizungumza na mwakilishi kutoka kituo cha haki na sheria, si ndio?
Yes.
Yeah, kwamba this is still an issue. Yaani watoto bahati mbaya hawana mtu wa kuwasemea sana. Kuna taasisi mbalimbali wapo wa kuwasemea, sawa, lakini yeye akifanyiwa kitu anatishiwa, ukisema nitafanya hivi kwa mtu unampenda, nitamaliza mzazi wako, ukisema wewe mwenyewe nitakumaliza. Yaani kwa hiyo watoto wanakuwa kwenye position ambao uko so vulnerable, wanaweza kaambia chochote kile katika dunia ambayo watu wengi ni wamepinda sasa hivi. Kwa wale ambao zamani walikuwa ni walezi wazuri, sasa hivi unaanza kuwaogopa. Na pengine ndio ile kwamba tunakuwa selfish kwamba afadhali nijitegemee kuliko kukaribisha ndugu hapa kaniharibia.
Unakuwa na uoga.
Yes. Sasa tunaomba wewe kama umewahi ku experience kitu kama hiki kwa ajili ya mtoto kwamba kwa nini sasa tunafanyaje ili kuwalinda hawa watoto wasifanyiwe ukatili wa
Kwa watoto.
Ukatili kwa watoto wasifanyiwe ukatili, au sio?
Yeah.
Na ukatili kwetu ni nini? Kuna mtu mwingine kwamba hiyo si ukatili, mbona kawaida hiyo? Mtu kuchapwa, hiyo si ukatili. Sasa ngoja kwanza. Ile dada unakumbuka yule wa ambao ana shule Sega Foundation wanasema kwamba sisi hatuchapagi, No corporal, hatuchapagi watoto.
Sega Foundation. No corporal punishment.
Na watu wafanya vizuri tu.
Kabisa.
Unapata? Kuna mtu mwingine anachapa mpaka unasema huyu sio mwanae. Kuna mtoto eti mtoto amesababisha hasara sijui au hajarudisha chenji au sijui alikuwa amekula nyama. Yaani kuta
Yule mwingine kagoma kwenda kuchunga sijui ni mbuzi ilikuwa, akapigwa mpaka kwa kamua.
Yes.
Na mjomba wake
miaka 8, 9, 10. Really? Bado tunaishi kwenye jamii namna hiyo. Naomba tuongee ili tuendelee kupaza sauti na tubadilike kama jamii, tuheshimike kama jamii ambao tunazingatia sana usalama kwa watoto. Kwa ongea na sisi
0742 111 777, 0742 111 777, ambapo hapo utatuma message ya kawaida au message kupitia WhatsApp au piga simu au tuma voice note kabisa. Tutakusikiliza hapa pa au utapata kusikika hapa pa ndani ya Big City Breakfast asubuhi ya leo kama huyu hapa.
Kwa sababu unakuta wazazi walioko wengi hawalei watoto vizuri kiufasaha. Unakuta watoto wanaweza wakawa nyumbani, yani wapo wenyewe kwa wenyewe. Wazazi muda mwingi unakuta wanashinda kazini. Sasa muda mwingi unakuta wazazi hawalei watoto kiufasaha. Lakini kama mzazi una ushirikiano kuwalea watoto kiufasaha, kwa sababu watoto wanatakiwa waende shule, wakitoka shuleni kuna kurelax na wazazi, lakini wazazi muda huu hawana. Unakuta wazazi muda mwingi wana shift za usiku au la. Hapana, siwezi kukubali. Yani wazazi inatakiwa ushirikiano tu na wazazi wenzie, kwa sababu unakuta mtoto mwingine anafanyiwa tukio hilo, lakini mzazi mwingine anaweza akafanyaje, anaona. Lakini kama mzazi mna ushirikiano na hawezi kufanyiwa tukio hilo, alafu na mzazi mwingine akaona vizuri.
0742 111 777, namba ni hiyo, isave kabisa. Tuko pamoja ni mpaka saa 3 asubuhi ya leo. Mimi naitwa Barbara Hassan.
Evans Bukuku.
Huyu anaitwa Rapture, yupo na Dame.